Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Leo katika darsa yetu tutakumbushana jambo muhimu ambalo kila mmoja anatakiwa kulifahamu, na ile mada ambayo tulikuwa tumeanza jana, leo tutaistopisha kidogo tukumbushane jambo hili muhimu. Katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, misikiti inajaa, na ni misikiti yote, sio Tanzania peke yake wala sio Iringa peke yake, ni dunia nzima misikiti inajaa. Lakini kadiri tunavyozidi kwenda inaanza kupungua tena. Kumi la kwanza watu wanaweza wakajaa, lakini tunapoanza kumi la pili watu wanazidi kupungua, wanapungua. Kumi la tatu wanapungua, ikikaribia mwishoni wanapungua, ikija ikifika Idi wanajaa, wakishajaa Idi tena wakiondoka maasalama mpaka Ramadhani nyingine. Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, anasema endelea kumwabudu Mola wako. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kana a'badu nas, mtume alikuwa ni mwenye kuabudu zaidi kuliko mtu yoyote yule. Hakuna mtu aliyelingana kuabudu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah anamwambia endelea kumwabudu Mola wako wewe Muhammad, endelea kumwabudu Mola wako mpaka mauti yatakapokukuta. Khitabu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khitabu linnasi jamia, yani anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haya anayoambiwa Mtume wanaambiwa watu wote, wafuasi wake wote, waumini wote, yanapitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anaambiwa endelea kumwabudu Mola wako mpaka mauti yatakapokukuta. Hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo kama tukiyazingatia na tukashikamana nayo tukayafanyia kazi, yatatusaidia kuweza kudumu katika ibada, na insha Allah baada ya kuondoka Ramadhani tutakuwa ndani ya ibada
Inshallah.
Nadhani hakuna mtu ambaye ndani ya Ramadhani amepanga kwamba mimi ndaswali, ndafanya ibada, ikiisha Ramadhani ndaacha kufanya ibada. Sidhani kama kuna mtu amepanga hivyo. Ni kwa sababu tu hatuyatekelezi mambo hayo ambayo tunataka kuyazungumza, ndio maana tunaona tunatekeleza ibada, lakini baadaye tunaanza tunapungua, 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 mwisho tunakimbia kabisa misikiti. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi, kwanza kabisa addu'a, maombi. Maombi ni ya muhimu sana, dua ni za muhimu sana katika ibada zetu hizi, katika swala zetu hizi. Ukimaliza swala yako ya faradhi, umemaliza swala yako ya sunna, tulia, nyanyua mikono yako, muombe Mola wako kwa unyenyekevu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, na pindi watakapokuuliza waja wangu, anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie hivi, hakika mimi nipo karibu, nipo karibu sana, na ninaitikia maombi ya kila mwenye kuomba. Kila anayeomba mimi naitikia maombi yake, kwa sababu nipo karibu. Kwa hiyo hii ni ahadi, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye yupo karibu na anaitikia maombi ya yule mwenye kumuomba. Kwa hiyo katika kipindi hiki Tuzidishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Omba utakavyoomba, tumia lugha utakayotumia. Cha msingi tu kwamba muombe Mola wako akudumishe katika ibada. Muombe Mola wako akubakize katika ibada. Ndio maombi yanayotakiwa haya, kwa sababu tunakimbia, tunaondoka, tunaacha ibada. Sasa ili tudumu katika ibada ni kumuomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Alikuwa anasema, ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uniwezeshe, unisaidie, a'inni, nakuomba unisaidie katika kukutaja wewe. Wapi atamtaja? Sio katika swala. Katika swala ndio sehemu ya kumtaja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba hivyo kuonyesha kuwa kuna umuhimu mkubwa sana, kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu wakati wote. Muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe, akudumishe katika ibada, na hasa ibada hii ya swala tano ambayo ndio wengi tunaikimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa amesamehewa madhambi yake, alikuwa akinyanyua mikono yake. Katika hadithi zimekuja Mtume ananyanyua mikono mpaka unadhihirika weupe wa kwenye kwapa zake, weupe wa kwenye kwapa zake unadhihirika kwa kule kunyanyua mikono yake. Ananyanyua mikono yake bil khushu'i watawadhu'i, kwa unyenyekevu. Lakini leo mimi na wewe, yani kama vile hatuna shida. Swala zenyewe tunaswali hizi kwa kulipua lipua, tunaswali swala hizi mambo mengi kichwani, hatuna unyenyekevu, hatuna utulivu. Lakini ikishatolewa salamu tu, salamu alaikum wa salamu alaikum, kushoto mbio, yani kama vile mtu alikuwa gerezani, alikuwa sehemu ambayo labda anaadhibiwa, sasa amejikomboa, anaona ah, wacha nikimbie kutokana na adhabu hii. Kumbe ilikuwa inatakiwa ukishamaliza ibada yako ya swala, tulia chini, astaghfirullah, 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 muombe msamaha Mola wako, msabihi Mola wako, na mwisho kabisa muombe dua Mola wako, muombe akudumishe katika ibada hii tukufu ya swala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi muhimu sana. Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ni kipindi muhimu sana. Tuzidishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika ibada ya swala tano, atuwezeshe, atusaidie tuweze kubakia katika ibada hii. Na kama tutamuomba kwa unyenyekevu, tutamuomba kwa kuhudhurisha maombi yetu katika nyoyo, Mwenyezi Mungu atatuitikia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie maombi yetu na atuwezeshe tuweze kudumu katika ibada hii tukufu ya swala. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.